Ndugu washiriki, programu hii imekuja kuunganisha nguvu za pamoja kupitia idara zetu katika utekelezaji wa mipango ya serikali na ilani ya Chama cha Mapinduzi inayomlenga mtoto mwenye umri kuanzia miaka 0 mpaka 8, ambapo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 idadi ya watoto walio na umri kuanzia mwaka 0 mpaka 8 wapo 458,796, ikiwa ni asilimia 24.8 ya watu wote waliopo mkoa wa Ruvuma. Lengo la kuwakutanisha hapa ni kuelekezana umuhimu wa kuwekeza kwenye umri huo wa miaka 8, kwani ndio wa miaka 0 mpaka 8, kwani ndio umri ambao ukuaji na ujifunzaji wa mtoto huenda kwa kasi zaidi. Hivyo ni muhimu sana kuweka mazingira wezeshi na rafiki ili kumsaidia mtoto kukua kikamilifu na kufikia hatua timilifu. Uwekezaji huu ni wa uhakika na huwa unaleta taifa lenye nguvu na nguvu kazi imara na ya kutegemewa hapo baadaye. Katika kutekeleza programu hii kwenye wilaya na halmashauri zetu, tunapaswa kuangalia changamoto zinazotukabili kwenye maeneo matano ya programu na kuweza kuchukua hatua stahiki kwa kutumia rasilimali zilizopo. Pia ni vyema kuwashirikisha wananchi kwa kufanya mikutano mbalimbali na kuona namna bora ya kutekeleza programu hii. Wakuu ni wazazi, walezi na jamii kwenye malezi. Hapa kuna wadada wa kazi ambao wengi wetu hapa tumewaacha majumbani na watoto wetu, kwani kumekuwa na ukatili mwingi unatokana majumbani ukihusishwa na wadada wa kazi. Lakini ukichunguza sana utaona kuna mahusiano makubwa ya namna tunavyoishi nao na hatuwachukulii kama ni sehemu ya familia, na matokeo yake kurudi, yani zile hasira za kumnyanyasa, kumtenga mdada wa kazi inarudi kwa mtoto. Wakurugenzi kwa usimamizi wa waheshimiwa wakuu wa wilaya kwenda kuzindua programu kabla ya mwezi wa 12 kwa ngazi ya halmashauri na kufanya utekelezaji kadri ya mipango kazi yenu mtakavyoiandaa leo hapo baadaye, maalum kuanzia ngazi ya mkoa na halmashauri ili kufanikisha utekelezaji wake kwa urahisi.
Pongeza uongozi wa mkoa wa Ruvuma kuandaa mkutano huu. Tunawapongeza sana wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, rasi na viongozi wote mliotoka kwenye halmashauri zetu nane, viongozi wa dini na wadau wenyewe tunawapongeza sana kwa sababu kitendo cha kuja mko tayari kuona wana Ruvuma, watoto wa Ruvuma wanalelewa katika misingi inayostahili, misingi inayohakikisha utimilifu wao kwa kupitia zile hatua tulizoelezwa na wataalamu wetu. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza sana. Na nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum tuko tayari kushirikiana na nyie kuhakikisha elimu inashuka mpaka chini. Kwenye mkutano ambao ni wa kipekee na ajenda yake ni ya kipekee, kwa maana inatupa wasaa wa kutafakari kwa pamoja ni namna gani tuimarishe afua zinazolenga kuhakikisha huduma za msingi zinapatikana kwa watoto wetu, lakini tunaifikia jamii ili tutengenezee raia walio wema na wazalendo wa baadaye. Tunapokuwa kwenye mikutano hii ni vyema tutafakari. Tumejikita kwenye kuwekeza kwenye maendeleo, nyumba nzuri, miradi mikubwa, lakini tunakuwa na muda mchache na rasilimali chache kuwekeza kwa ajili ya watoto wetu, na ni janga kwa viongozi wote wa dini, serikali, vyama vya siasa, lakini ni janga zaidi kwa wazazi na walezi kwenye ngazi za jamii na familia. Ubaya wake unaweza ukawa na vyote, kwa sababu malezi yalipwayo kwa watoto wetu tuliowazaa, hakuna muunganiko kati yetu na wao, kwa sababu muda wote uko kutafuta fedha, uko kazini, unarudi usiku, unatoka alfajiri. Madhara yake ni ukubwani, ukizeeka wanakutelekeza, wanabaki kwenye jumba lako peke yako. Ni kwa sababu hana ile muunganiko, ile bondi haipo. Yale mapenzi kwamba ni babangu ni mamangu nihangaike naye akiwa mgonjwa akiwa hana maana hilo, kwa sababu sio makosa yake, ni makosa yako wewe mwenyewe ukupata na wao kutumia fursa ya kuleta uunganiko toka akiwa tumboni mpaka miaka 8 na hata miaka 8 mpaka 18. Sasa madhara yake tunayapata kubwa. Kurudi na kutafakari na kuhimiza jamii kupitia misikiti, mawaidha, makanisa, kuwaelimisha wazazi wajibu wao, majukumu yao, kwamba kama tulivyosema watoto ni taifa, ni tunu la taifa hili, tuwekeze zaidi kwa watoto.
Kwani programu hii ni muhimu sana kwa taifa letu la kesho. Tukiwalea watoto vizuri, tukafata zile prosesi zote kuanzia mtoto akiwa mdogo, maana hii program inahusisha umri kuanzia mtoto akiwa tumboni kwa mama mpaka miaka 8. Kwa kama tukiwafuatilia vizuri watoto wetu, means kwamba tunatengeneza taifa ambalo litakuja kuwa nguvu kazi nzuri kwa taifa letu. Niwaombe viongozi kusimamia vizuri programu hii, maana kama kuielewa, nafikiri mpaka sasa hivi tayari tumeshaielewa, kilichobaki tu ni utekelezaji.